Beatrice, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Safi, hongera sana kwa kazi ambayo unaoifanya. Nahitaji kufahamu wewe ni binti, ilikuwa kuwaje mpaka kuingia katika muziki wa Injili?
Mimi mwenyewe binafsi napenda kuimba. Kuimba iko ndani yangu na pia ni wito ambao ninao. Kwa hiyo siwezi nikaacha kwa namna yoyote ile.
Sawa, kipindi unaingia kwenye muziki wa Injili sasa kwa mara ya kwanza, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unajua kwamba ninaingia kwenye muziki ila hii kitu hii siwezi nikakwepa, changamoto lazima nikutane nayo?
Changamoto za studio hizo nilijua kabisa siwezi kuzikwepa.
Nani alikuambia kwamba studio kuna changamoto?
Nilikuwa naona, unajua ukikipenda kitu unakifanyia research, lakini pia unafuatilia kwa watu ambao wapo karibu wanaofanya hiyo kazi. Kwa hiyo wengi nilikuwa naona asilimia kubwa wanazungumzia habari za studio kwamba ni ngumu sana na changamoto ni nyingi kwenye studio.
Sawa, sawa. Baada ya kuingia sasa, kweli hiyo changamoto imekuja imekutokea?
Imenitokea, yani kuna kipindi mpaka nitamani kulia. Na isingekuwa kwamba ni wito, ningeacha kuimba, lakini kitu ambacho ni wito na ni mapenzi makubwa yapo kwenye hicho kitu.
Kwa nini? Sawa, tuje tuzungumzie muziki kidogo. Hivi karibuni tumeona Beatrice ukiwa umepata tuzo za nchini Kenya zinafahamika kwa jina la Maranatha Gospel Music Awards. Ili shavu lilikuja kujaje? Ilikuwa kwaje mpaka kupata nomination?
Isemi nakumbuka siku hiyo nilikuwa kazini kwangu nikapigiwa simu. Nikawa nafanywa interview lakini namba nikawa naona ni ngeni, sio ya Tanzania. Sasa wakati wananifanyia interview, mimi mwenyewe nikawa bado sijaelewa. Niliingizwa kwenye kile kitu ila mimi mwenyewe sikuwa na taarifa juu ya hicho kitu. Nilikuja kupigiwa simu na redio za kule nje huko Nairobi na fanyiwa interview ndo nashangaa, mbona hiki? Na yani mwenyewe nikawa nime doubt sana kwa kuwa sikuwa nimeelewa chochote. Baadaye nilivyokuja kufuatilia na kuhoji na nini, kweli nikafuatilia uongozi kule walioandaa hiyo, ndo wakanipa information, wakanitumia zile details zote, ndo nikaelewa kumbe kitu kipo hivi kipo hivi. Ila ni kitu ambacho wenyewe tu nafikiri kwenye kuangalia nyimbo, kwa sababu wenyewe wanakuwa wanaangalia kiwango cha mtu na nini, ndo wakaona kwamba huyu anastahili kuwekwa hapa, kwa sababu sikuwa peke yangu, tulikuwa waimbaji wengi tofauti.
Nimewahi kusikia kidogo historia yako japo juu juu tu kutoka kwa watu kwamba wakati unasoma kipindi cha utotoni uliwahi kuwa mtumiaji wa bange. Sawa? Nahitaji kupata confirmation kutoka kwako. Hii kitu ina ukweli yote?
Kwa kusema ukweli nilishakuwa hivyo na nilishatumia.
Kipi kilisababisha kupelekea hii kitu?
Ni maisha ndio yalipelekea nikajikuta nimeingia huko.
Ulikuwa na umri gani mpaka kusema kwamba maisha ndio yalipelekea kufika huko?
Bangi nilianza kuvuta nikiwa form 1 katikati.
Sasa kipi ambacho kilichopelekea?
Yeah, kuna reason behind ambayo ilinisababisha mimi nikaingia. Mimi naamini kila kitu mtu anachofanya kuna kitu kinachomsukuma anafanya kile kitu. Kila kitu kina sababu.
Wewe kwa mfano sababu gani ambayo uliambiwa bwana hii ukitumia hii kuna kitu matokeo yanakuja yanatokea?
Mimi tu binafsi nilikuwa naona, nafuatilia, naona watu ukitumia ile kitu watu yani unakuwa kama vile inakuboost fulani, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa mawazo sana. Nilikuwa mtu wa mawazo, siwezi kukaa na mtu kama hivi kuongea kitu chochote. Nilikuwa mtu wa kujitenga kabisa, siwezi kukaa, yani nilikuwa sina marafiki. Nilikuwa mimi bite ni mimi tu peke yangu. Na mpaka hivi sasa hivi ndo at least nilipoanza kuimba nimeanza kuwa na marafiki wa gospel, lakini mimi kuanzia tuseme nikiwa darasa la 5 kuendelea sikuwahi kuwa na rafiki wa kike maishani mwangu.
Sawa, kwa hiyo ulivyoanza kutumia bange ina maana ikaanza kukupatia ujasiri wa kuwa na marafiki?
Sikuwahi kuwa na marafiki kuanzia niko darasa la 5 mpaka naenda chuo. Kwa hiyo nimeanza kuwa na marafiki nilivyoanza kuimba gospel.
Sawa, ni madhara gani ambayo kwamba unayoyakumbuka wakati unatumia ambao unasema da, say ile kitu kweli ilikuwa ni mimi?
I say kuna vitu nikiviona na hata mimi mwenyewe kuna muda nacheka. Kwanza jinsi nilivyokuwa navaa mavazi, nilikuwa ovyo sana. Lakini pia huwa nawaza kwamba light kama nisingetumia hiki kitu, yamkini hata mi performance yangu ya darasani isingekuwa hivi, kwa sababu nilikuwa natumia ile kitu lakini darasani nilikuwa nafanya vizuri kwa ile kiwango cha wastani.